Sahihi na nzuri ya utekelezaji wa maagizo ya serikali kuhusu matumizi ya bandari ya Mtwara, kwamba position ya serikali ni kwamba tunatumia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo zipo jitihada mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya. Mojawapo wenzetu wa TPA kupunguza gharama ambazo wanatoa concessions kwenye baadhi ya mambo, na ni karibu mambo yote ambayo yanamhusu msafirishaji kwa maana ya mnunuzi na yanayomhusu mwenye meli, ili kufanya gharama za usafirishaji wa kutumia bandari ya Mtwara kupungua. Sote tunafahamu kwamba sasa hivi gharama za kusafirisha meli na kusafirisha bidhaa duniani kote zimepanda. Sasa ili mkulima aweze kupata bei nzuri, ni lazima tuhakikishe kwamba gharama za usafirishaji zinaendelea kushuka. Tumefanya kikao na wanunuzi kuwaeleza jitihada zinazofanywa na serikali ili na wao waweze kufanya biashara yao kwa confidence, lakini vile vile kuwataka kwamba wasiwe na hofu ambayo inawafanya kuendelea kutoa bei za chini katika minada. Wa compete fairly ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata bei nzuri. Kwa hiyo tumefanya kikao kizuri tu na wanunuzi wameeleza issue zao ambazo tunazifanyia kazi. Sasa hivi mkurugenzi mkuu wa Tanzania Port Authority anafanya communication na kampuni inayoitwa Gold Star Shipping ambayo yenyewe ndio imeonyesha nia ya kuja Mtwara na wanazo container ambazo wataleta. Mazungumzo yanaendelea leo. Lakini mbali na hapo tumeongea na wenzetu wa TPA kuwa na extension ya bandari ya Mtwara ndani ya bandari ya Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba ili kuwasaidia wanunuzi wasipate gharama kubwa ya freight charges, then tutakapozileta hizo container hapa, kila kitu kitafanyikia ndani ya bandari ya Mtwara. Zikimaliza zile container zinakuwa shipped kwenda bandari ya Dar es Salaam. Ndani ya bandari ya Dar es Salaam kutakuwa kuna eneo ambalo ni extension ya bandari ya Mtwara. Kwa hiyo benefit walizozipata huku zinakuwa extended ndani ya bandari ya Mtwara ya Dar es Salaam, na at the same time zinawapunguzia cost ya shipping ambayo freight charges ambazo walikuwa walipe.
Ali ni mkurugenzi wa kampuni ya Alfanamata, ni wanunuzi wa korosho. Kwanza nashukuru sana kwa jitihada ambazo zinafanyika na serikali. Kimsingi zinatutia moyo kwa sababu sisi wenyewe wanunuzi tulishaomba siku nyingi kuwe na msisitizo wa kutumia bandari ya Mtwara kwa sababu ya matatizo ambayo tulikuwa tunakumbana nayo wakati tunakwenda kusafirishia korosho bandari ya Dar es Salaam. Makorosho yetu wengi muda mwingine tumefikia hatua hata ya kusafirisha mawe kwenda nje kwa sababu tumekutana na watu wa ajabu sana barabarani, watu wasio waaminifu wanatuchanganyia korosho, lakini kuja Mtwara ni pafupi, tunaweza kuweza kucontrol kirahisi. Tunashukuru sana jitihada za serikali, wanafanya mazungumzo na kampuni ya Gold Star Shipping. Tunaomba wajitahidi sana watu wa Gold